Na mtazamaji, baada ya matangazo hayo, sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Tunaweza kwamba katika wananchi wa kijiji cha Ngunja wilayani Liwale mkoani Lindi, licha ya kutofanya mikutano ya kijiji, mapato yake yanakusanywa hutunzwa na mwanakijiji mmoja aliyeaminiwa na halmashauri ya kijiji hicho kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Taarifa Abdulaziz Ahmed kutoka Liwale inasomwa hapa studio.
Hayo yamebainika kufuatia ufuatiliaji wa mradi wa kilimo biashara Lindi na Mtwara LIMAS kwa kushirikiana na mtandao wa jamii wa usimamizi shirikishi wa misitu Tanzania MJUMITA walipokutana na wanajamii ili kujua utekelezaji wa usimamizi shirikishi na endelevu wa misitu ya vijiji. Aidha, imebainika kuwa kutofanyika kwa mikutano ya kijiji kwa mujibu wa sheria kunaweza kuchangia vijiji kutonufaika na misitu yao na mapato hayo kunufaisha wachache wakiwemo viongozi.
Na 15 mwezi wa 4, nafikiri na huo mwezi wa 4 ulifanyika ule mkutano kama vile mkutano maalum kwa sababu ya kumfukuza mtendaji wa kijiji kutokana na utendaji wake wa hapa kijijini sio mzuri.
Akaunti ya kijiji imekufa, na sababu ya kufa maana yake kwamba hakukuwa na nini, fedha zinazoenda kule benki, kwa ile akaunti imekufa. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo nimeibeba na nitashauriana na mwenyekiti jinsi gani na tutaenda huko mbele jinsi gani ya kutatua hizo mradi akaunti iwe wazi.
Hatujafanya mkutano muda wa mwaka mmoja kwa sababu watu hawahudhurii kwenye mkutano. Yaani hiyo ndio kweli halisia kabisa. Hizi ajenda tuliziandaa ambayo tunataka tufanye mkutano mwezi wa 6, tukaahirisha sasa kusema sasa tufanye hata mwezi wa 8. Ajenda tuliziandaa hizi.
Mwezeshaji wa mradi wa LIMAS Hamza Nkumulwa na Exavari Kigosi, mratibu wa MJUMITA, walikuwa na haya kusema kuhusu kukosekana kwa utawala bora katika kijiji hicho, hali inayoweza kuchangia ongezeko la uharibifu wa misitu.
Ili usimamizi shirikishi wa misitu uweze kufanikiwa, unatakiwa kuwe na uwazi wakati wa kupanga na wakati wa utekelezaji. Fanye mikutano ya mara kwa mara, kwa sababu kiutaratibu wanatakiwa kwa mwaka wafanye mikutano mikuu minne ambayo inawezesha wao kukutana, kujadili changamoto zilizopo, kujadili mipango ya maendeleo.
Kijiji cha Ngunja tumekutana na changamoto kubwa sana inayohusiana na itikadi za kisiasa. Ni kijiji ambacho viongozi wake hawawajibiki, ni kijiji ambacho kinahitaji nguvu ya ziada. Kuna namna gani tunaweza tukawapush kuanzia wanajamii wenyewe na viongozi kuweza kubadilika na kutekeleza majukumu yao.
Fauzia Yusuf, Channel 10.
Tangazo.